Hivi umewahi kujiuliza taifa lako ikitokea vyuma vimeanza kulia, yani labda mapambano yameibuka kati ya taifa lako pamoja na taifa jingine, umewahi kujiuliza ni taifa gani ambalo litaisaidia taifa lako kuhakikisha kwamba linajilinda dhidi ya wale maadui ambao wanapambana nao? Hii inanipeleka moja kwa moja pale nchini Urusi pamoja na Korea Kaskazini, marafiki wa karibu kabisa, marafiki ambao wameonesha maana halisi ya urafiki hata wakati wa matatizo. Na ndio maana siku zote wanasema ili umjue rafiki uliyokuwa naye ni wa aina gani, pata matatizo, hapo ndipo utakapojua kundi lako ulilokuwa nalo ni kundi la aina gani. Taarifa tuliyokuwa nayo inatuambia Urusi pamoja na Korea ya Kaskazini wamesaini mkataba mpya wa ushirikiano wa kijeshi ambao tayari umeanza kutekelezwa. Mkataba wa ushirikiano wa kimkakati kati ya Urusi na Korea Kaskazini umeanza kutekelezwa rasmi baada ya kubadilishana hati za uthibitisho tarehe 4 Disemba mwaka 2024, ambapo mkataba huu ulioanzishwa rasmi mnamo Juni 2024 wakati wa ziara ya Rais wa Urusi Vladimir Putin katika mji mkuu wa Korea Kaskazini Pyongyang, na unalenga kuimarisha ushirikiano wa kijeshi na kiuchumi kati ya mataifa haya mawili makubwa duniani. Kama sehemu ya makubaliano hayo, nchi hizi mbili zimekubaliana kutoa msaada wa kijeshi haraka ikiwa moja itashambuliwa. Mkataba huu pia unasisitiza msaada wa kijeshi na mingine ikiwa ni mmoja wa washirika atakuwa katika hatari kwa kufuata masharti ya hati ya Umoja wa Mataifa. Urusi na Korea Kaskazini pia wamekubaliana kupinga hatua za kiulimwengu ambazo zinalenga kuumiza moja ya nchi hizo, hasa vikwazo vya kimataifa ambavyo vinawekwa na mataifa ya magharibi yanayoongozwa na Marekani. Mkataba huu unadhihirisha juhudi za nchi hizi mbili katika kukuza ushirikiano wa kisiasa, biashara na usalama, huku Korea Kaskazini ikikubaliana kuisaidia Urusi katika vita vyake dhidi ya Ukraini. Pande hizi mbili pia zitashirikiana kupambana na ugaidi, uhalifu wa kimataifa na changamoto nyingine ambazo zinahatarisha usalama wa kikanda na kimataifa. Mkataba huu ni ishara ya kuimarika kwa ushirikiano wa kimataifa kati ya Urusi na Korea ya Kaskazini, huku mataifa ya magharibi yakionyesha wasiwasi kuhusu athari ambazo zinaweza kujitokeza, hasa athari za kiusalama wa kimataifa na juhudi za kudhibiti mipango ya nyuklia ya Korea Kaskazini. Mkataba mpya wa ushirikiano wa kimkakati kati ya Urusi na Korea ya Kaskazini unahusisha vipengele muhimu kuhusu usalama pamoja na ulinzi. Mkataba huu unatoa mfumo wa msaada wa kijeshi wa haraka ikiwa moja kati ya mataifa haya mawili itashambuliwa kama nilivyosema, na kwa mujibu wa makubaliano, pande zote mbili zitachukua hatua za haraka kwa kupitia mawasiliano ya moja kwa moja ili kujadili msaada wa kijeshi na hatua nyingine za kulinda usalama. Yani hapa nataka niwaeleze, mnakumbuka kwenye kile kifungu cha 5 kwenye mkataba wa nchi wanachama wa NATO, wao kifungu kile kinasema kama nchi mwanachama wa NATO itashambuliwa, basi hilo litakuwa ni tangazo la moja kwa moja kwamba mataifa yote wanachama wa NATO yatakuwa yameshambuliwa. Kwa hiyo mkataba huu kati ya Urusi pamoja na Korea Kaskazini unasema hivi: endapo kuna taifa lolote lile, hasa Marekani, itaishambulia Urusi, basi Korea Kaskazini hatakiwi kuanza kujiuliza au kufuata sijui mikataba ya kimataifa kuhusu mashambulizi, la hasha, bali yeye atampigia tu bwana Vladimir Putin, atamwambia mshikaji, vipi, uko sawa? Niko sawa. Vipi, tuliamshe dude? Anasema ndio. Basi wao wataanza kufanya mashambulizi ya moja kwa moja. Mkataba huu pia unasisitiza ahadi ya kila upande kuepuka kuingia makubaliano yoyote na nchi za tatu, third party countries, ambayo inaweza kudhoofisha uhuru na usalama wa taifa jingine, na hakutakuwa na ruhusa kwa upande mmoja kutumia ardhi yake kuruhusu vitisho kwa usalama wa taifa jingine. Hapa naomba nifafanue. Unapozungumzia third party country, yani kwa mfano sisi kama Tanzania itokee labda tumeingia kwenye mgogoro labda na Kenya, lakini sisi Tanzania labda tuna ushirikiano mzuri sana na Uganda au tuna ushirikiano mzuri sana na Rwanda, lakini wakati huo huo Kenya ina ushirikiano mzuri na Rwanda na ina ushirikiano mzuri na Uganda. Sasa haya mashirikiano ndio huwa wanaita ni third party countries, kwa maana nchi ambayo inakuwa ni rafiki. Sasa maana ya hiki ambacho kimezungumzwa na Urusi ni kwamba wanasema hivi, pande zote zinatakiwa kuhakikisha kwamba hazifungamani na nchi yeyote ile ambayo inaweza ikawa ni kikwazo katika kufanya mashambulizi. Kwa mfano, labda Urusi yupo na Mchina na itokee Mchina na Mkorea hawana mahusiano mazuri. Kwa hiyo kama Mkorea atakuwa amemshambulia labda Mrusi na wakati huo huo huyo Mkorea ana mashirikiano na Mchina ambaye Mchina ni rafiki wa Urusi, tafsiri yake ni kwamba hivyo vipengele vinaweza vikapitia changamoto kidogo. Kwa hiyo wamekubaliana kwamba kama taifa A ni adui wa Urusi, basi taifa hilo hilo A linakuwa ni adui wa Korea Kaskazini, ili pasiwepo na kikwazo chochote pindi inapotokea kuna vitisho katika ardhi ya taifa jingine. Katika juhudi za kukuza amani na usalama, Urusi na Korea Kaskazini pia wameanzisha mifumo ya pamoja ya utekelezaji wa hatua zinazolenga kuimarisha uwezo wa kiulinzi, lakini pili, kuepuka vita na kulinda amani katika kanda hizo. Kuna kauli moja imewahi kuzungumzwa, sijui ni nani, lakini alisema hivi, if you don't want war, prepare for war. Alisema hivi, kama hautaki vita, jiandae kwa vita. Sasa hiki ndicho ambacho ninakiona, maana mataifa haya mawili yamekubaliana kushirikiana katika kupambana na ugaidi wa kimataifa, uhalifu wa kimataifa, biashara haramu ya binadamu, uhamiaji haramu pamoja na ufadhili wa ugaidi. Lakini pia watashirikiana katika kupambana na usambazaji wa silaha za maangamizi, biashara haramu ya dawa za kulevya pamoja na uhalifu mwingine wa kimataifa. Mkataba huu ni hatua muhimu sana katika kuimarisha ushirikiano kati ya Urusi na Korea Kaskazini, huku ukiwa na athari kubwa kwa usalama wa kimataifa na ushirikiano wa kijeshi katika eneo hilo la Asia. Urusi na Korea Kaskazini zimekubaliana kuongeza ushirikiano wao kwa msingi wa kuheshimu uhuru wa kila nchi, kutoweka mikono katika masuala ya ndani ya kila nchi na kuzingatia misingi ya sheria za kimataifa. Pande hizi mbili pia zitatunza mawasiliano ya mara kwa mara kuhusu uhusiano wao wa pande mbili pamoja na masuala muhimu katika ajenda ya kimataifa. Katika masuala ya amani, Urusi na Korea Kaskazini zinashirikiana kwa karibu kuanzisha utaratibu wa ulimwengu wa haki unaojumuisha mataifa mengi, multipolar world. Nchi hizi pia zinasaidiana katika wanachama wake katika mashirika ya kimataifa na kikanda, ikiwa ni pamoja na kuimarisha ushirikiano katika ngazi ya kimataifa. Katika sekta ya uchumi, mkataba huu una lengo la kutatua changamoto mbalimbali ikiwepo usalama wa chakula, nishati, usalama mtandao, huduma za afya pamoja na sekta nyinginezo. Mnakumbuka kwenye makala ya juzi niliwaletea nikawaambia moja kati ya mataifa ambayo pia yako secured vizuri sana ni pamoja na Korea Kaskazini. Kwa hiyo wamesema watashirikiana kwenye sekta nzima ya usalama mtandao pamoja na mambo mengine. Nchi hizi pia zinalenga kuongeza biashara zao za pande mbili, kulinda na kukuza uwekezaji wa pamoja na kuhamasisha utafiti wa pamoja. Lakini pia zinapanga kuimarisha ushirikiano katika viwanda mbalimbali na sekta ya kijamii, ikiwa ni pamoja na kuandaa misafara ya kibiashara, mikutano, maonesho pamoja na mikutano mingine. Na hili ndilo ambalo limekuwa likifanya mataifa mengi sana yanapata uchumi wake unakuwa mkubwa zaidi. Urusi na Korea Kaskazini pia wanakusudia kuhitimisha makubaliano ya kiviwanda ili kuendeleza ushirikiano wao na kuchangia katika ukuaji wa uchumi wa pande zote mbili. Hapa naomba nieleze kidogo ili muweze kunielewa. Moja kati ya changamoto kubwa sana ambayo mataifa ya Kiafrika yanajikuta yanabaki kuwa tegemezi miaka nenda rudi ni kwa sababu walikubali sera ya kuua viwanda na wakaanza kutumia viwanda vya hizo nchi za kimagharibi, na waliaminishwa kwamba viwanda vinasababisha air pollution na kuharibu mazingira. Kumbe wao hawakuelewa kwamba hawa watu wa magharibi waligundua kwamba taifa lolote ambalo linakuwa na viwanda vyake ni taifa ambalo linalenga kujitegemea. Kwa hiyo ambacho walikifanya, waliwalaghai, na walipowalaghai ni kweli nchi za Kiafrika zikasema oho, ni kweli bwana, viwanda vinasababisha uchafuzi wa mazingira, uchafuzi wa hali ya hewa pamoja na mambo mengine. Kumbe hawakujua kwamba wale washikaji walikuwa wanatamani kutumia zile rasilimali malighafi ambazo zinatakiwa kutumika huku kwetu kwenye viwanda vyetu na kuajili watu, wakasema sasa tunaomba mwe mnatuletea huku kwetu. Na ndio maana mnaona leo mnazalisha pamba, lakini pamba hiyo nyewe hamwezi kuichakata ikawa nguo mpaka waje waichukue waende wakaitengeneze huko. Mtakumbuka viwanda ambavyo vilikuwepo huko Mwanza, viwanda kama Mwatex, sijui Mutex na viwanda vingine. Vyote vilipotea. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu walitengeneza mazingira ya namna hiyo ili ninyi muendelee kuwa tegemezi. Sasa Urusi pamoja na Korea Kaskazini wamesema wataendeleza sekta ya kiviwanda ambayo itakuwa na lengo la kuendeleza ushirikiano wao na kuchangia ukuaji wa pande hizo mbili. Urusi na Korea Kaskazini zimekubaliana kupinga vikwazo vya upande mmoja ambavyo vinakiuka sheria za kimataifa na hati za Umoja wa Mataifa. Nchi hizi mbili zimesisitiza kwamba zitashiriki katika kuweka vikwazo dhidi ya kila mmoja na zitapinga vikwazo vinavyowekwa na mataifa mengine. Hii ni sehemu ya juhudi za kuimarisha ushirikiano wao na kupinga hatua za kimataifa ambazo zinalenga kuathiri usalama na maendeleo katika maeneo yao. Katika muktadha wa vikwazo, Urusi na Korea Kaskazini wameahidi kuchukua hatua za kupunguza madhara kwa ushirikiano wao ikiwa vikwazo vitatolewa dhidi ya mmoja wao. Vile vile pande hizi mbili zitachukua hatua za kupunguza usambazaji wa taarifa zinazoweza kutumika na nchi ya tatu kwa madhumuni ya kuongeza au kudumisha vikwazo. Sekta ya utamaduni pia ni sehemu mojawapo katika mkataba wa ushirikiano kati ya Urusi pamoja na Korea Kaskazini, ambapo wamekubaliana kuimarisha ushirikiano wao hasa katika vyombo vya habari ili kuongeza uelewa kati ya watu wao na kutoa taarifa ambazo hazina upendeleo kwa dunia. Zaidi ya hayo, wataendeleza thamani ya fasihi ya Korea na Urusi, kuhamasisha ujifunzaji wa lugha, kuwezesha mawasiliano ya moja kwa moja kati ya wananchi kutoka katika mataifa haya. Makubaliano hayo ni sehemu ya jitihada za kuimarisha uhusiano wa kimkakati kati ya Urusi na Korea Kaskazini, huku vikwazo vya kimataifa na masuala ya utamaduni vikionekana kuwa nyanja muhimu katika kujenga uhusiano wa muda mrefu zaidi. Urusi na Korea Kaskazini wamekubaliana kupanua ushirikiano wao katika taasisi za kisheria, utendaji na utekelezaji wa sheria, lakini pia unajumuisha ushirikiano katika masuala ya uhamishaji wa wahalifu, uhamishaji wa wafungwa, urejeshaji wa mali ambazo zimepatikana kwa njia ya uhalifu, ambapo wamekubaliana. Mkataba huu pia ambao umetiwa saini tarehe 19 Juni 2024 na viongozi wa Urusi na Korea Kaskazini, Vladimir Putin na Kim Jong Un, utakuwa na uhalali wa muda usio na kikomo. Aidha, mkataba huu una urafiki mwema, urafiki wa majirani, ambapo ushirikiano wa mwaka 2000 kati ya Urusi na Korea Kaskazini umefutwa. Sasa unaanza ushirikiano mpya ambao unaangazia pia changamoto ambazo zipo duniani, hasa hii migogoro. Nchi za magharibi zimesema zina hofu kubwa sana kuhusiana na mkataba huu wa ushirikiano wa kimkakati kati ya Urusi pamoja na Korea Kaskazini. Hasa wanasema wanahofia juu ya athari za kiusalama na hasa ushawishi wa Urusi kati ya Asia Mashariki, hasa kupitia ushirikiano wa kijeshi pamoja na masuala ya silaha za nyuklia, lakini pia Korea Kaskazini kuendelea kuepuka vikwazo vya kimataifa, jambo ambalo linadhihirisha tishio la usalama kwa nchi za magharibi pamoja na washirika wake. Lakini pia tumeona Urusi na washirika wake wanasisitiza kwamba mkataba huu wa kimkakati na Korea Kaskazini ni hatua muhimu kwa ajili ya kuongeza ushirikiano na kudumisha usalama wa kimataifa. Kwa hiyo wanasema huenda ushirikiano huu utasaidia kupinga vikwazo vya kimataifa ambavyo vinawekwa dhidi ya Urusi pamoja na Korea ya Kaskazini. Na ifahamike, washirika wa Urusi ikiwa ni pamoja na China na mataifa mengine ambayo yanakataa vikwazo vya Umoja Mataifa wanatazama mkataba huu kama njia ya kutekeleza mbinu mpya ya ushirikiano na kulinda maslahi ya kiuchumi na usalama bila kuathiriwa na shinikizo la kimataifa. Kwa hiyo habari ndiyo hiyo, mtazamaji wa Yuhoma Media Clue. Kimsingi tunakukwambia kwamba endelea kwanza kusubscribe, kulike pamoja na kushare, tuendelee kuwafikia watu wengi zaidi duniani. Lakini fuatilieni kwa habari za kina na uchambuzi makini wa matukio ya kimataifa ambayo yanaathiri siasa, usalama na uchumi wa dunia. Tutaendelea kukuletea taarifa ambazo zina mwelekeo wa ushirikiano kati ya Urusi na Korea Kaskazini pamoja na majibu kutoka kwa mataifa ya magharibi pamoja na washirika wake. Pamoja tuwe mstari wa mbele kufuatilia kwa undani maendeleo haya yenye athari kubwa kwa usalama wa kimataifa. Usikose makala zetu zinazokuja, tutahakikisha unapata taarifa za uhakika kwa wakati zenye mtazamo wa kitaaluma. Yuhoma Media Clue, taarifa bila mipaka.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.